Yes, mambo vipi? Hii ni Kasaco Media kuelekea sakata la Upendo Nkone kupitia wadau mbalimbali ambao wanaendelea kuchanga pesa ambazo kumnunulia gari na mwanzilishi wa hii changizo ni Resti, na tunakumbuka kabisa tangu sakata lilikuwa linaendelea, lile sakata akiwa yeye na Martha Mwaipaja, lakini pia wadau walijitokeza wengi sana kuhakikisha kwamba wanamchangia pesa ili aweze kupata usafiri ambao utamsaidia. Lakini pia Resti kaenda mbali zaidi akasema kwamba sio tu usafiri, kuna pesa ambazo zitabaki kwa ajili ya kumsaidia maisha yake kwenda, hataki kuwa ni mwanamke ambaye atakuwa na njaa. Lakini pia kupitia mchango huo wa wadau wa kampeni hiyo ya kumchangia Upendo Nkone ili apate usafiri, viongozi mbalimbali waliguswa na namna ambavyo kampeni hiyo inavyoendeshwa na namna ambavyo wadau mbalimbali wameipokea kwa ukubwa wake. Lakini siku ya jana waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Waziri Paul Makonda alitamka kuchangia kupitia video ambayo aliposti Rest kwenye upande wake wa Instagram kuzungumza kwamba kati ya watu wakubwa ambao wanahitaji nao wachangie akiwepo Paul Makonda akichangia shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumnunulia gari mwanamuziki mkongwe wa nyimbo za Injili. Na siku ya jana alitamka akiwa live kupitia Instagram yake na video nitakuwekea hapo inahusiana kabisa kuhusiana na maneno ambayo amezungumza Resti kwamba Paul Makonda siku ya leo muamala bana utaingia wa shilingi milioni 10. Na hapo nyuma kidogo nilikupa balance ambayo iliyokuwa imebaki ilikuwa ni shilingi milioni 15. Kwa hiyo tukichanganya na hii milioni 10 inakuwa milioni 25, na wadau mbalimbali wanaendelea kuchanga, watu tofauti tofauti, mpaka kufikia kilele tutajua kufahamu kwamba pesa imekusanya shilingi ngapi na tutanunua gari ya aina gani, kwa sababu hilo gari ni surprise kwa watu wengi. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.